Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Shakib ameamua kufunguka wazi wazi, na hii ni mara nyingine tena bwana ameshazungumza mambo kadhaa dhidi ya Diamond Platnumz kutokana na dharau za Diamond. Nadhani utakuwa unakumbuka kitendo ambacho alishawahi kukizungumzaga Diamond katika show ya Young Rich and Famous Africa ambayo inaruka Netflix, ambao wanashuti huko South Africa. Huu ni msimu wa tatu sasa hivi, ambapo katika msimu huu bwana unaweza kusema tu kwamba kwa kifupi kwamba Diamond ndiye man of the match kutokana na kwamba mwana bwana amefanya mambo mengi sana mazito, amewavuruga akili mule ndani wote, lakini pia kuishia hapo, Diamond amevuruga akili wa Tanzania wote. Pia vile vile Diamond akaamua kumvuruga akili mpaka na ZUCHU, kichwa chake chote kimekuwa kikimuuma, na mpaka sasa hivi hakuna maelewano mazuri kati yake yeye na ZUCHU, na pia hakuna maelewano mazuri kati ya ZUCHU na WCB, members wa WCB wote. So kwa kifupi ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini chanzo cha hayo yote ni Diamond Platnumz, hususan kwa vitu ambavyo amevifanya kule Netflix. Yani ameanzisha drama ya kufa mtu. Yani hii Januari ni kwamba tunaweza kusema kwamba kwa kufunga funga tu mtu ambaye ametrend zaidi Januari hii ni Diamond Platnumz kupitia show yake ya Netflix. And Diamond kawatrendisha watu wengine wote kupitia show hiyo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba utakuwa unakumbuka kwamba Diamond alishazungumza mambo fulani hivi ambayo alionekana kama vile ni dharau au ni fedhea, kashfa bwana, kumpuuzia Shakibu kwa namna moja au nyingine. Alishawahi kuulizwa na jamaa mmoja hivi akiwa wako saluni katika hiyo show, akaulizwa kwamba je, unajisikia jealous kuona kwamba Zari ameolewa na Shakibu? Diamond akasema kwamba uwezo ukajisikia jealous wakati unajua kabisa, uwezo ukajisikia jealous kwa kitu ambacho unaweza ukakipata muda wowote. Jambo hilo likawa limetafsiriwa wazi kwamba ni dharau kwa Shakibu, kwamba imekuwaje Diamond anasema hivyo kwa kumhusu mke wa mtu, kwamba Shakibu pale anaweza akaachwa muda wowote ule ambao Diamond akiamua kurudiana na Zari au ni nini hasa. So tumesha cover hiyo story katika video zilizopita, lakini this time around tunataka tuzungumze kuhusiana na kitu ambacho Diamond bwana amekuja kukijazia. Amekuja kujazia ambapo Shakibu alimaindi na akamchana. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba this time around ni kwamba Shakibu bwana amezungumza mambo mengine ambapo kidogo yanaweza ikawa ni kwa lengo la kumkera, kumfanya Diamond ajisikie wivu, kwa sababu katika vitu ambavyo Shakibu hawezi kuvibadilisha kwa Diamond ni suala la kwamba hawa ni wanafanya co-parenting, wanashirikiana kulea watoto wao kwa sababu wana watoto pamoja. Yani katika kitu ambacho hata Shakibu mwenyewe pia alizungumza kwamba katika vitu ambavyo yeye hawezi kuvibadilisha ni issue ya kwamba Diamond ni mzazi mwenza kwa Zari. Kwa hiyo anashindwa kumweka Diamond mbali na Zari kwa sababu hawa wana watoto. Umeona bwana? Kwa hiyo Shakibu bwana anagugumia hayo maumivu. Sasa Shakibu naye pia ameamua kuweka bayana kinachoendelea katika relationship yake yeye na bibie Zari. Shakibu amefunguka kwa Diamond katika kupitia kipindi hicho hicho cha Netflix cha Young Rich and Famous African. Ni kwamba Shakibu bwana amezungumza mambo fulani hivi ambapo kidogo yamewashtua watu wengi sana. Shakibu amemwambia wazi kwamba Diamond yeye na Zari wanataka kupata mtoto. Yaani kwamba Shakibu anataka kuzaa na Zari na wamekuwa wakijaribu kwa muda mrefu lakini imekuwa imeshindikana, lakini wapo katika hizo process za kuhakikisha kwamba wanapata mtoto. Kwa hiyo hii ni moja kati ya habari ambazo zimekuja kuripotiwa katika mitandao ya kijamii huku Tanzania. Peji nyingi sana zimeripoti hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba Shakibu ambaye ni mume wa Zari amefunguka kuhusiana na changamoto anazopitia katika ndoa yao katika kipindi cha Young Rich and Famous Africa. Shakibu amekiri kuwa wao, yani yeye na Zari, wamekuwa wakijaribu kwa kila njia kupata mtoto lakini hawajafanikiwa. Wameamua sasa kuchukua hatua za ziada ikiwemo kupitia njia za matibabu. Umeona bwana. Kwa hiyo Shakibu amekuwa very open, ameamua kuzungumza kuhusiana na changamoto ambazo anapitia. Sasa huenda labda ni kutokana labda Zari umri umeenda, kwa sababu Shakibu usije ukadhania kwamba labda Shakibu uzaziana, kwa sababu Shakibu tayari ana mtoto. Umeona, ana mtoto wa kiume, alifunguka hilo katika interview ambayo alifanyaga na Mange Kimambi. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Zari tunafahamu kwamba Zari uzazi anao, ana watoto takriban watano na wa kiume wa kumwaga. Wa kiume wako wanne pale nadhani kama sikosei. Ya, wa kiume wako wanne na mmoja wa kike ambaye ni Tiffah, ambapo Tiffah amezaa na Diamond. So lakini pia vile vile ni kwamba kitu kingine ni kwamba Zari bwana amedokeza jambo. Nitakuelezea Zari alichodokeza, lakini hiyo habari ya kwamba Shakibu alivyozungumza kwamba yeye yuko mbioni kupata mtoto na Zari na amekuwa akijaribu mbinu tofauti tofauti, japokuwa amekuwa akigonga mwamba, lakini bado anaendelea. Kuna mbinu nyingine wanataka wafanye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wanapata mtoto. Ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kabisa kwamba hawa bwana wako serious, na hii issue huenda Diamond ikawa imemchoma, imempyonta kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukizingatia kwamba Ni girlfriend wake au ni baby mama wake. Sasa baby mama wake anataka kupata tena mtoto mwingine na mwanaume wake wa sasa hivi mpya. Huku Diamond tunajua kwamba ameshapata watoto kadhaa, lakini kwa mwanamke ambaye sasa hivi yuko naye kwenye mahusiano amemkatalia kupata naye mtoto mpaka amuoe. Hapo tunamzungumzia ZUCHU, ambapo tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU amesema kwamba hatomzalia Diamond mpaka atakapomuoa. Lakini huku upande wa pili ZARI yuko mbioni kupata mtoto na Shakib. So mambo kidogo hayako the same. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia ni kwamba kuna posti ambayo imekuja kushtua watu wengi sana, ambapo hii ni posti ya ZARI akiwa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, lakini pia akaandika pale kwa, ameandika ujumbe ambao umeshtua watu wengi kuonyesha kama vile huenda ZARI akawa ni mjamzito, ana mimba ya Shakibu, kwa sababu kwa mujibu wa ZARI ameposti hiyo picha akiwa yuko na Shakibu, afa akaandika kwamba "Happy Father's Day my king, father of one, hope we make it two." Umeona bwana, tunajua kabisa kwamba Shakibu ana mtoto mmoja, lakini ZARI ndo maana ameandika hivyo kwamba ni baba wa mtoto mmoja, lakini anatamani wapate wa pili. Kwa hiyo it means kwamba Shakibu atapata mtoto wa pili na bibie ZARI the Boss Lady, Zarina Hassan. Mambo hayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huenda wako mbioni kupata ujauzito au vibwana, yani kupata mtoto. Na hapa kuna peji nyingi tu zimekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba ZARI yupo tayari kuzaa na Diamond tu, hakuna kitu kingine. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba jamani, kama ZARI kamzalia Diamond nje ya ndoa, kama ana uwezo wa kuzaa bado ingekuwa safi sana akamzalia mme wake pia wa ndoa Shakibu hata mtoto mmoja. Ameandika hivyo maana mambo ya kutafuta mtoto wa pembeni huko kwa mwanamke mwingine akubebee wewe mtoto, sidhani kama inakuwa ni vizuri. Na mayai ya ZARI huenda. Okay, so mambo ni mengi, huyu dada ameandika vitu vinaenda mbele vinarudi nyuma. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, lakini sio maigizo au ni maigizo, maana ZUCHU anauliza bado hajaelewa. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu kwamba bwana keshaua kizazi huyo, kizazi hana na watoto watano wanamtosha, hana shida ya kuzaa. Kwa hiyo Shakibu anapoteza time. Kwa sababu bwana, mwambie ZARI anazaa na matajiri tu, huyu aendelee tu kufanya mambo mengine, aendelee kutimiza majukumu mengine, lakini sio kuzaa naye. Mambo hayo. Kuna mtu hapa amekuja kuongea maneno makali kidogo, akidai kwamba wamwambie kwamba ZARI anazaa na matajiri tu. Haya. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, akija kwa Diamond siku moja tu anapata mimba. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kama huko kwa Shakib wamekuwa wakijaribu mara kwa mara lakini wamekosa mtoto, lakini huyo ZARI akienda kwa Diamond ni mara moja tu anapata mimba. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.